Salamu alisema acholile kachola.
Yes, bonge moja la bout siku ya kesho. Kwa sasa mabondia wawili Laurent Japhet na
Umesema kayakanyaga wewe.
Sambano Kabwela.
Kora Manirora waje mbele hapa kuweza kufanya face off na kuangaliana usoni kuonyeshana kwamba wako tayari kwa ajili ya pambano la siku ya kesho.
Kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wote. Napenda pia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake.
Wanaume wote wanaonekana wako serious, wamekunjiana ndita kusema kwamba kesho kazi kazi, huku inapepea na Tanzania, kule inapepea Uganda.
Ila napenda sana kuishukuru Mafia Boxing Promotion na kwa sapoti yao, kwa sababu kuna matatizo nilikopo nayo, nilikuwa naumwa, nilikuwa siko sawa.
Asante sana, asante sana, face off is enough.
Nakumbuka last fight kuna mazingira yalitokea, nimeweza kupata utiba, niko vizuri.
Tunarudi kwako Anthony Ruta. Hawa walipanga weti ngapi ngapi?
Ila shukrani zangu za dhati zote ziende kwa waandishi wa habari ambaye mliojitokeza siku ya leo kutusupport.
Kwa vipimo Laurent Japhet kutoka Tanzania 63.5, hali kadhalika mpinzani wake kutoka Uganda ni 62.9.
Unajua bila ya nyinyi sisi sio chochote. Nimesha kuambia tu kwamba siku ya kesho tunajaribu mitambo, kwa sababu nimetoka kwenye matibabu, najaribu mitambo.
Modest Rashidi, elezea hapo.
Daktari ameniambia kwamba uko vizuri, twende kazi.
Pambano lipo, pambano lipo kesho.
Sasa kwa hiyo siku ya kesho siendi kupigana, naenda kujaribu mitambo yangu.
Anasema Modest Rashid, pambano lipo.
Unakwenda kutesti mitambo unatuambia.
Bwana wa Tanzania, mnasemaje kule nyuma?
Dulla, fight iliyopita ulipoteza na ukatuambia ulikuwa unaumwa.
Mnasema kwamba, mnasemaje?
Na hii isije kuwa hivyo hivyo.
Asante Laurent Japhet.
Hapana, ile kiukweli nilikuwa naumwa.
Anzia huko. Laurent Japhet, kesho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwagiza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ambaye kesho atakuwa mheshimiwa mgeni rasmi pale.
Unajua day after day maisha lazima yaende, unakuwa na familia na kila kitu. Na ndio maana nimekuambia naishukuru Mafia Boxing kwamba badala ya kushuka pale ulingoni, kwanza mama akanipa pesa na Mafia pia wakasimamia swala la matibabu.
Unawaambia nini wa Tanzania? Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwenye bauti yako ya kesho? Lakini unawaambia nini wa Tanzania?
Nilikuwa niko Muhimbili, nilikuwa natumia zaidi ya
Umejipangaje kuelekea siku ya kesho? Karibu sana.
Kwanza kabisa, kabla sijasema chochote, napenda sana kuishukuru kampuni ya Mafia kwa sababu mashabiki zangu wa Manzese, Mabibo hawajaniona kwa sababu hawajaniona muda mrefu, ni kwa sababu kampuni ya Mafia na uongozi wa Mafia ulinipeleka kambi nchini Uingereza, kwa nimetrain Uingereza kwa ajili ya nashukuru sana Mafia Boxing Promotion, lakini nimekuwa nao katika kambi ya hapa hapa, kwa hiyo nashukuru sana, lakini vile vile nawaona wanangu wa Manzese na Mabibo, ushindi
340,000 kila Jumamosi, kwa hiyo ndani ya wiki. Kwa hiyo nimeenda lakini matibabu yakaenda vizuri mpaka sasa hivi niko sawa, na vile vile ndugu zangu, familia wote wameweza kunisimamia. Sasa hivi kiukweli hadi madaktari washanipa go ahead kwamba nimerudi vizuri, na kweli naweza kukimbia kilomita 10, 20 nakimbia, niko sawa. Kwa hiyo yani mtegemee DULLAH Mbabe 2015 ndo naianza kesho safari yangu ile, naianza kesho.
Eh bana Dulla, ule ubaya ubwela utafanya kazi.
upo, ushindi upo.
Sasa mchane mpinzani wako kesho,
Hapa sio ubaya ubwela, ubaya usigara.
Ubaya usigara.
unavyomwona raundi ya ngapi hivi anamaliza?
Eh bana, hebu tusimamie hapo hapo.
Ubaya umebaki.
Ubaya umebaki.
Mimi mpinzani wangu kitu ambacho naweza nikamwambia, kwa sababu yeye anaweza akaona kama mimi naongea sana,
Maana ubaya ubwela, ubaya umerudi. Lakini kwangu mimi ubaya usigara, yani ubaya umebaki.
Kwamba hapa urudi au ufanye nini?
lakini sisi ni wale watu ambao tunakutana mambo kabla tujavuka mto,
Aurudi auendi popote hapo hapo, tutaumana, tutaelewana.
Asante sana Dulla.
alafu mto tunauvuka.
Asante.